Na bado anahesabika kama kiongozi katika jamii, na wageni wengine ambao wamekuja hapa. Jamani, tujifundishe sana hii tradition ya kwamba sisi wenyewe kama Waislamu tutaungana kufanya khairati na kujenga. Tusingoje ati kila kitu ni political leaders ama ni businessmen ambao wako na mapesa mengi na nini, kwa sababu twajua hata ukaleta jiwe lako moja, na kwa wale ambao walileta labda jiwe moja, wakaleta labda simiti, wakaleta labda maji, wao pia wamehesabiwa katika fungu la kujenga msikiti uno ambao leo tutaweza kufungua. Kwa sababu kila mtu Mwenyezi Mungu amempa uwezo wake, lakini kutoa ni moyo. Innamal amalu binniyati, nia yako unavyofanya kwa ile khairati unaofanya ndio Mwenyezi Mungu pia atakupa ule ujira wako. Na sote twaweza kujenga misikiti na madrasa. It's unfortunate Ahmadiyya wameingia sana, especially in the rural areas. Ukiangalia katika Kilifi County, there's so many centers, madrasa and mosque ambazo zimejengwa na Ahmadiyya. Ukienda Kwale the same. Na hawa japokuwa they are Muslim, but their scripture has a lot of differences ambazo zina contradict maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So it's really alarming and it is for us to do what is required. Tufanye lile tutafanya, Abu Shuraim kama ulivyosema, ili tuwanasue ama tunasue jamii yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba walipokuwa wanalingania Uislamu na kuendeleza Uislamu, walipigana vita vikali,